Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Januari 23 ya mwaka wa 2025. Mwezi huu tunajifunza mada kuu isemayo Mwinue Yesu juu kama mwana wa Mungu. Na leo ni Januari 23. Hebu tuombe. Lihimidiwe jina lako Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Watoto wako wa kiume na wa kike tumekuja tena miguuni pako asubuhi ya leo. Hatukupanga kulala tukikusudia kuamka kwa nguvu zetu wenyewe, bali tunakushukuru kutupatia nafasi hii ya pekee, kwani wewe ndiye Bwana, wewe ndiye Mungu uliyetuumba, wewe ndiye utegemezaye ulimwengu huu, wewe ndiye ujuaye tuingiapo na tutokapo. Tumekuja kwako tukiamini kwamba wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Asante kwa ajili ya zawadi ulioendelea kutupatia ya uhai, na kila mmoja wetu anapoomba ukamjibu sawasawa na mapenzi yako. Enda nasi tunapojifunza somo hili asubuhi ya leo, sawasawa na mapenzi yako tukaelewe, katika jina la Yesu, amina. Januari 23, mada ikisema mrejeshaji. Isaya 58 aya 12 inasema, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia. Mwana wa Mungu alikuja duniani kama mrejeshaji. Yeye alikuwa ndiye njia, kweli na uzima. Kila neno alilolitamka ilikuwa ni roho ya uzima. Alinena kwa mamlaka, akiwa na utambuzi wa uwezo wake wa kubariki wanadamu na kukomboa mateka waliofungwa na Shetani, akiwa na utambuzi pia kwamba kwa kuwepo kwake angeiletea dunia ukamilifu wa furaha. Alitamani kumsaidia kila mwanafamilia wa kibinadamu aliyekandamizwa na kuteseka, na kuonesha kwamba ilikuwa ndiyo ridhaa yake kubariki na wala sio kuhukumu. Kitendo cha Kristo kufanya matendo ya Mungu hakikuwa cha kupora, kwani hii ndiyo sababu iliyomleta kuitimiza kutoka mbinguni. Na kwa sababu hii, hazina za milele zilikuwa chini ya mamlaka yake. Katika mamlaka ya karama zake hakuna aliyekuwa anamdhibiti. Aliwapita waliojiinua nafsi, walioheshimiwa na waliokuwa matajiri. Kisha akajichanganya na maskini na waliokandamizwa, akileta maishani mwao nuru, matumaini na shauku ambayo walikuwa hawajapata kuwa nayo kamwe. Alitamka baraka kwa wote waliokuwa wakiteseka kwa ajili yake, akisema, heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Kwa namna iliyo wazi, Kristo alitoa kwa ajili yake haki ya mamlaka na utii. Alisema, ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema, maana ndivyo ilivyo. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Kwa namna hiyo alidumisha heshima ambayo ilikuwa kwa ajili ya jina lake na mamlaka na uwezo aliyokuwa nao mbinguni. Kulikuwa na nyakati ambapo alinena kwa heshima ya ukuu wake mwenyewe ulio wa kweli. Alisema, mwenye masikio na asikie. Katika maneno haya alikuwa akikariri agizo la Mungu, ambapo kutoka katika utukufu wake usio na mwisho alitamka, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye, msikieni yeye. Akisimama kati ya Mafarisayo wenye chuki waliotafuta kufanya umuhimu wao wenyewe ndiyo uhisike, Kristo hakusita kujilinganisha mwenyewe na watu waliokuwa wawakilishi maarufu zaidi waliowahi kuishi duniani na kudai kuwa bora zaidi yao wote. Yona alikuwa mmoja kati ya watu hao aliyefikiriwa na taifa la Kiyahudi kuwa ni mtu wa hadhi ya juu sana. Kristo alivyokumbusha akili za wasikilizaji wake ujumbe wa Yona na utumishi wake katika kuokoa watu, yeye alisema, watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, nao watawahukumu kuwa wamekosea, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona. Kristo alijua kwamba Waisraeli walimwona Suleimani kama mfalme aliyekuwa mkuu kuliko wote waliowahi kutawala katika falme za kidunia. Licha ya hivyo, Kristo alisema, hapa yupo aliye mkuu kuliko Sulemani. Hii ni Januari 23, mada ikisema mrejeshaji. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu hudumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.